National pilot be extended for one more year to allow alignment in the implementation, particularly intensive in-service teacher training. The national rollout will take place in January 2020.
Tangazo hili la waziri wa elimu hapo jana limeonekana kuwavunja moyo walimu wa shule za chekechea wanaolaumu kutoshauriwa kwenye mchakato mzima wa kuafikia mtaala huo kama chanzo cha masaibu yanayokumba mpango huo.
My child is going to grade 1. I know the pain. So they could not just come from nowhere and stop the implementation of new curriculum. She was trying to solve a problem by creating another problem. They had to wait for the publishers to come up with the books, for the parents to go for the books. They had to purchase. Parents called me from all over. Why is the government stopping this thing?
Walimu hao walio chini ya serikali za magatuzi wakikariri mahangaiko wanayokumbana nayo kwenye utendakazi wao ambayo wamesema yanatokana na ukosefu wa mtaalamu kwenye sekta ya elimu. Sasa wanaitaka serikali kuanza kutekeleza sera zinazoongoza masomo ya chekechea ili kukomesha masaibu yao.
I've never heard our government education officers talking about ECD. When they are talking about this implementation of curriculum, they just say the curriculum is just from grade 1 to grade 12, sijui grade 13 or what, that is a university. But the question is, where is ECD?
Nyamira teachers stayed without a salary for 9 good months. You are someone's wife, someone's mother. You are staying in someone's house. You need to pay rent.
Waziri anachaguliwa, anapanga silibasi, anapanga kubadilisha taratibu ya masomo, akija waziri mwingine anabadilisha.
Mtaala mpya wa 2663 ulinuiwa kung'oa nanga mwaka ujao, hali iliyosababisha wazazi na wanafunzi kuanza kutayarisha vifaa vinavyohitajika. Waziri wa elimu hata hivyo amesema kwamba ni majaribio ya awamu tatu za kwanza yatakayoendelea, ila mfumo huo aliokiri uliharakishwa utaingia rasmi kwenye mashule mwaka 2020 kwani kungali mianya mikubwa. Cecily Wakesho Mathuva, KTN News.